Naam, kwa mara nyingine asasi isiyo ya kiserikali ya TWAWEZA imetoa matokeo ya tafiti zake mbili zilizosheheni masuala ya hali ya kisiasa nchini ambayo yamejadiliwa kwa kina na hadhara ya wanasiasa, wasomi na wananchi. Matokeo ya utafiti huo ikiwa ni pamoja na umaarufu wa rais na wabunge yaliwasilishwa kwenye mkusanyiko huo wa leo na mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Aidan Eyakuze, kwa mjadala ambao maoni na mitazamo tofauti ilitolewa kuhusu matokeo hayo. Jamali Hashim anatuarifu zaidi.
Sauti ya watu iliyobeba maoni ya wananchi ndio utafiti uliofanywa na asasi isiyokuwa ya kiserikali ya TWAWEZA. Utafiti huu umejikita ni kuhusiana na maoni ya wananchi kuhusu siasa za hapa nchini.
Naona ni fursa nzuri kwa vyama mbadala vya siasa kuwakonvinsa watu wajiunge na vyama vyao wakiwa na sera nzuri ambazo zitasaidia kuleta maendeleo kwenye nchi.
Hapa jijini Dar es Salaam, wananchi, viongozi wa kisiasa pamoja na wachambuzi wa masuala ya kisiasa wakiwa wamekusanyika hapa katika kujadili na kutoa maoni yao.
Lakini pia wananchi wanasema kwamba vyama vya siasa mbadala bado ni muhimu zaidi ya.
Mchokoza mada katika mjadala huu uliotumia takriban saa 5 hivi ni mkurugenzi mtendaji wa TWAWEZA, ambao wao ndio wanaowasilisha utafiti wao hapa.
Kwa hiyo haki zao za kidemokrasia, haki za vyama vya upinzani za kidemokrasia, uhuru huo wananchi bado wanaunga mkono, lakini wanasema hisia zetu ni kwamba uhuru wetu unabanwa.
Hadhara hii ilipata wasaa wa kuchangia mada, ambapo swala mojawapo lililojadiliwa ni kushuka kwa uungwaji mkono wa Rais Dr. John Pombe Magufuli kutoka asilimia 96 mwaka 2016 hadi asilimia 55 kwa mwaka huu 2018, hoja ambayo katibu mkuu huyu wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole anaizungumzia.
Nikizungumza kuhusu kukubalika kwa CCM na mwenyekiti wetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Magufuli, mimi sishangai. Kumbuka hata kwenye ndoa kuna honeymoon phase. Alafu baadaye rating itakwenda hapo, na mwisho wa siku kulingana na kazi nzuri imefanyika. Na ukumbuke kazi ya kuendesha serikali sio ya kufanya muujiza. Tunazungumzia mambo makubwa matatu ambayo itapofika mwishoni mwa mwaka huu na mwaka kesho, fanya huu utafiti, rating ya CCM na rating ya rais itakwenda juu kupitiliza viwango. Sikiliza maneno yangu na nitakupa ushahidi. Wananchi wana vitu vitatu vikubwa ambavyo kwao ni vitu muhimu. Namba moja ni maji. Namba mbili, umeme vijijini REA. Namba tatu, yanashikana mambo matatu: afya, na kwenye afya wanazungumzia uwepo wa watumishi na vituo vya afya na zahanati.
Miongoni mwa hoja iliyochangiwa ni ile iliyobaini kuwa umaarufu wa wabunge na madiwani umeshuka kwa vyama vyote vya siasa kutoka asilimia 44 kwa wabunge na asilimia 45 kwa madiwani.
Lakini sasa kuna kitu kimoja ambacho binafsi nilikuwa nakihisi kabla ya utafiti, na naona utafiti umekuja kuthibitisha kwamba wabunge wetu bila kujalisha wako chama gani, wana wakati mgumu sana. Wananchi wamepoteza imani na wabunge bila kujali vyama vyao, na ukiangalia ni asilimia 44 wanaosema mbunge niliye naye atabaki. Kwa hiyo kuna changamoto kwa vyama vyote kuhakikisha kwamba wagombea wanaokuja au wabunge waliopo bungeni kama wanaendelea na mbwembwe wakasahau kurudi majimboni, watajikuta tutakuwa na bunge lenye wabunge wapya kabisa.
Pamoja na mambo mengine, uungwaji mkono wa vyama vya siasa ni jambo lililojitokeza katika utafiti huu, ambapo unaonyesha kuwa uungwaji mkono wa Chama cha Mapinduzi umeshuka zaidi kwenye maeneo ya vijijini, ikiwa ina maana kwamba sasa chama hicho kinaungwa mkono kwa kiwango sawa katika maeneo ya vijijini kwa asilimia 59 na mjini asilimia 56.
Wasio na maamuzi kwamba wako upande gani wanaongezeka. Sasa hii kwa haraka haraka kisosiolojia, likely kuna intimidation, either economic intimidation au political intimidation au social intimidation, lakini watu wengi wameeleza hapa.
Hoja hiyo pia imechangiwa na katibu wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole.
By 2018 mwishoni 2019, fanya tena utafiti, mimi nitakuja hapa tutazungumza kama hivi and utaelewa kwamba CCM ndio maana ni nambari 1 wakati wote. Wenzangu wameporomoka nusu nusu wameporomoka, na niwatie moyo kwamba inawezekana, lakini CCM bado inafanya vizuri sana.
Asante. Asante.
Asante.
Asante bwana Polepole.
Kwa kweli ulikuwa ni mjadala uliosheheni hoja na msisimuko. Mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.